Sasa wapendwa, tuingie katika mada yetu, tuanze sasa kujadili kupitia maneno ya Mungu, kwa sababu nilikuwa najaribu kutoa tu summary, yani ujumbe kwa kifupi bila kunukuu kutoka popote. Sasa nianze kutumia maandiko ya kutokea katika Qur'ani na kutokea katika Biblia takatifu kuthibitisha na kukufundisha wewe kwamba ni kweli Adam na Hawa tendo au tunda walilokula walipokuwa Eden, walipokuwa peponi, basi ni tendo la kulawitiana, ambalo tendo hilo walishawishiwa na Ibilisi laanatullah, laana za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na wafuasi wake wote. Yeye ndiye aliyemshawishi Hawa, akamlawiti Hawa. Baada ya kumlawiti Hawa, lile jambo ukishalianza hauachi, na kila wakati unakuwa unatamani kulawitiwa. Hawa akaenda kumshawishi mume wake, mume wake akakubali, akamlawiti. Ndipo walipofukuzwa na walipopata laana za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kizazi chote cha Adam kina asili ya dhambi hii, tunazaliwa na dhambi hii kwa sababu ya tendo lililofanywa na wazazi wetu na babu yetu Adam na bibi yetu Hawa. Kwa hivyo kama nilivyoeleza, sasa nianze kutoa maelezo kutokea katika Biblia. Nikimaliza katika Biblia nitaingia kutoa maelezo haya haya kutokea katika Qur'an. Biblia, katika kitabu cha Biblia tunaanza kusoma katika kitabu cha Mwanzo. Tunaanza kusoma katika kitabu cha Mwanzo. Kama unafuatilia basi na wewe unaweza ukafungua pale kitabu cha Mwanzo sura ile ya pili kuanzia mstari wa 8. Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mwanzo 2 mstari wa 8 inasema, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden. Eden ilikuwa ndiyo mahala ambapo Mungu alikuwa amepaandaa pazuri tu. Sasa upande wa mashariki Mwenyezi Mungu akaweka bustani, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Baada ya kumuumba Adamu akamweka pale katika hiyo bustani. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa. Kwa hiyo kukawepo katika ile bustani, kukawepo na miti ya aina mbalimbali, matunda mbalimbali, mapapai, maembe, mapeazi, machungwa, yani kila aina ya tunda ambalo watu wanapenda kula, yakawepo miti ya matunda ambayo inafaa kwa kuliwa. Lakini kukawepo na mti wa uzima katikati ya bustani. Kwa hivyo katikati ya bustani pia, pamoja na hii miti inayofaa kwa kuliwa, kukawepo na mti wa uzima. Mti wa uzima. Pigilia mstari hapo, kukawepo na mti wa uzima. Lakini pia tunaendelea kusoma hapa, ambao mti wa uzima ulikuwa katikati ya bustani na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo kukawepo na miti ya matunda namba 1, mti wa uzima namba 2, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Vitu vitatu lazima uelewe vizuri ambavyo Mwenyezi Mungu aliiweka katika bustani hii ambayo ilikuwa upande wa mashariki wa Eden. Kwa hivyo baada ya hapo sasa nini kilichoendelea? Tunaruka tunaenda katika, ili tusipoteze wakati, Tunasikia maelekezo ya Mwenyezi Mungu anaongea na huyu mtu aliyemweka hapa, akamwambia huu ni mti, hii ni miti ya matunda unaweza ukala, huu ni mti wa uzima na huu ni mti wa ujuzi na mema na mabaya. Nini ambacho Mwenyezi Mungu alitoa maelekezo kwa mtu huyu? Tukienda mstari wa 16, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, mapapai, mapea, maembe, machungwa, haya matunda ambayo yanafaa kwa kula waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Matunda ya mti huu, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, matunda yake usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hivyo sharti namba moja, ujue kabisa kwamba ukigusa mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya, kwisha habari yako, unakufa. Ndio maana nawaambia, baada ya kuwafahamisha kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni kuzuiwa usimuingilie mwanadamu wenzio kinyume na maumbile katika sehemu ya haja kubwa. Yoyote anayefanya kitendo hicho, what next is to die. Kama ni mmoja mmoja, kama ni community, kama ni dunia, is to destruct the world. There is no another life. Ndio maelekezo yaliyotoka, iwapo tutathibitisha katika somo letu hili kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni kumuingilia mwanadamu mwenzio katika sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo masharti ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya ukawa ni kwamba ukiula unakufa. Sasa kabla hatujaendelea mbele, tunakuja kubaki na swali moja kwamba katika maelekezo aliyopewa hapa Adam, alipewa maelekezo juu ya mti wa miti ya matunda ale, akapewa maelekezo juu ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa mujibu wa Biblia, hatuoni mahala popote ambapo Mungu alimuelekeza chochote juu ya mti wa uzima. Juu ya mti wa uzima Mungu akueleza chochote katika maandiko, bali katika maandiko tuliyokuwa nayo katika Biblia tunasoma maelekezo aliyoyapata ya mti wa matunda na mti wa ujuzi na mabaya. Sasa baada ya hapo sasa Adam akaishi pamoja na, ukiendelea kusoma pale unaona Mungu alimfanyia mwanamke akaishi naye kama mwili mmoja. Na tukienda katika mstari wa 25, wakati wakiwa pale katika bustani ya Eden, nao walikuwa uchi wote wawili, walikuwa uchi wote wawili, Adam na mkewe, wala hawakuona haya, hawakuona haya. Walipokuwa pale walikuwa uchi wote wawili na hawakuona haya. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba hawa watu, Mungu, this is a coded language, hii ni lugha ya kimafumbo. Ni kwamba Adam na Hawa was still young, walikuwa hawajafikia katika age of puberty, walikuwa hawajafikia katika umri wa utu uzima. Kama ni mwanamke alikuwa hajaanza menstruations, hajaingia mambo ya mzunguko wa mwezi. Nadhani watu wazima mnanielewa. Kama ni kijana alikuwa bado hajabalee. Sasa hawa watu walikuwa hawaonani haya. Hata we mwenyewe nyumbani kama una vijana hata wajirani, chukue kijana wa kike wa miaka mitatu minne, wa miaka mitatu sana sana kwa saizi, kwa sababu life span inapungua kwa sasa hizi. Chukue vijana watoto wadogo wa kiume na kike, wacheze wako uchi, hawana matatizo wala hawawazi katika akili yao kwamba labda hivi viungo vyetu vina matumizi fulani. They don't see any shy, hawaoni aibu ya aina yoyote. Kwa hivyo tunachojifunza kutokana hapa ni kwamba Maisha walikuwa nayo pale Eden, pale katika bustani ya Eden, walianza maisha wakiwa hawajafikia katika age of puberty, hawajafikia katika utu uzima. Kwa hivyo hawakujua viungo vyao, hususan viungo vya siri, matumizi yake hawakujua. Sasa tunaingia katika sura ya tatu. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3 inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Kwa hiyo kulikuwa na kiumbe anaitwa nyoka. Huyu nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Mnyama aliyekuwa mwerevu kuliko wote alikuwa ni nani? Ni nyoka. Na huyu nyoka alikuwepo katika lile bustani ya Eden. Yule nyoka akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Nyoka anaongea na yule mwanamke, anamuuliza, je, Mungu ndo amekwambia msile matunda yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Kwa hiyo kukawa na maelekezo mawili. Ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya uko katikati ya bustani, tusile, lakini matunda mengine yanayofaa kwa kuliwa tukaruhusiwa kula. Hakuna maelezo wala mwanamke hakumweleza nyoka kwamba mti wa matunda ya uzima au ule mti wa uzima matumizi yake ni nini? Hawakuongelea. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hivyo ishu hapa ikawa ni kufa. Shetani au nyoka akamwelekeza mwanamke kwamba tatizo hapa ni swala la kufa, na ndio maana Paul anasema katika Warumi anasema mshahara wa dhambi ni mauti, na ndio maana amekuja Bwana wetu Yesu Kristo ili wale wanaomkiri wapate uzima wa milele. Kwa hivyo pindi utakapofanya dhambi, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Maneno ya St. Paul katika waraka ule wa Warumi sura ile ya 6 utakuta maneno haya. Kwa hivyo na hapa nyoka alitumia staili ya kumshawishi huyu mwanamke, akimhofisha kwamba wewe utakufa. Mungu amekuwekea maisha kwamba utakaa kwa muda mfupi, baadaye utakufa. Sasa namna pekee ya wewe kusevu kufa ni kula hili tunda. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Pigilia mstari hapo. Maarifa ya huu mti unahitaji maarifa kidogo. Basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Kwa hiyo tunachoona ni kwamba mazungumzo ya shetani na ya nyoka na nani na mwanamke yalimfikisha mwanamke kula kwanza. Kwa mwanamke baada ya kumaliza kula lile tunda akasikia uladha wake, akasikia furaha, matamanio yakaendelea, akampelekea na mumewe, naye mumewe akafanyaje? Naye akala. What happened ni kwamba wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone.
Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Kwa hivyo baada ya kula lile tunda, walianza kudiscover, walianza kugundua viungo vyao. Watoto wakishakuwa wakubwa, ukiwa na watoto wa kike na wa kiume, wakiwa wadogo wanaoga pamoja tu, lakini wakishafika katika age of puberty hawawezi kuoga pamoja. Wakishafikia umri wa utu uzima, kila mmoja anakuwa anakimbia kufunika eneo lake la siri. Na hata sisi leo unapokuwa umekaa mahala unaoga, kama akitokea mtu, sehemu ya kwanza unayokwenda kukimbilia kufunika ni sehemu ya siri. Ndipo jinsi ilivyotokea. Adam akasema, tunasoma hapa, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Kwa hivyo walipokuwa wameshagundua hizi viungo vyao vya matumizi ya uzazi vinaonekana vinatembea hadharani, wakaamua kujificha kwa kutumia majani. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa huu uchi? Wewe ulikuwa hujui kwamba wewe uko uchi. Nani aliyekuambia kwamba wewe uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Kwa hiyo mwanamke ndiye aliyempa Adam tunda, kwa maana ya kwamba baada ya kushawishiwa na shetani akafanya kitendo cha kulawitiwa, kisha naye akaenda kumshawishi mume wake ili aweze kumlawiti, na Adam naye akawa amemlawiti. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hii ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Kwa hivyo Adam alishawishiwa na mwanamke, na mwanamke alidanganywa na nani? Na nyoka. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, na kwa utungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Akamwambia Adam, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wake, ukala matunda ya mti ambao nilikuagiza nikisema usiale, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Michongoma na miba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula, hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Kwa hiyo tunachoona hapa ni kwamba Mungu alizungumza adhabu zinazofuata baada ya wao kufanya tendo hili linalomuudhi Mwenyezi Mungu. Nini kilichofuata? Jambo la kwanza, kutatokea uadui. Jambo la kwanza kutatokea nini? Uadui. Tutakuja kuona na kwenye Qur'an. Kutatokea uadui baina ya nyoka na mwanamke na mwanaume. Wote watatu hawa wataingia katika uadui. Ndio maana mtu anaweza akamuua mwanamke leo usiku akampiga akamuua. Hizi kesi ziko polisi nyingi sana. Watoto wameingia katika ndoa, waliozaliwa katika ndoa wanapiganaga, wanataka kuuana. Lakini pia shetani au nyoka huyu amekuwa ni adui wa wote. Mwanaume akimwona nyoka anatangaza uadui, hata mwanamke akiona nyoka anatangaza uadui. Sasa huyu nyoka ni nani? Huyu nyoka ni nani? Kuna maswali kwa wasomi wa Bible na wapeni changamoto kidogo muweze kujifunza vizuri maneno ya Mungu.
kutoka kwa mtumishi wake Nabii Eliya, jambo ambalo wengi nadhani karibu kama si wote hamjawahi kusikia hili jambo. Swali la kwanza, kwa nini nyoka aliamua kuwapoteza Adam na Hawa? Yaani huyu nyoka kulikuwepo na sababu gani ya yeye kuwapoteza? Yaani nyoka alikuwa ni mwerevu, Mungu kaamua kuumba. Kwa nini huyu nyoka aje aamue kuwapoteza hawa viumbe wa Mungu ambao wamepewa zawadi? Why? Kila kitu, yani nyoka ana maisha yake, ana uwerevu wake. Sasa ule uwerevu Mungu alimtuma awapoteze. What happened? Swali la kwanza. Swali la pili, nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Je, ni nyoka huyu mnyama au kiumbe kingine? Ni huyu nyoka, ni nyoka huyu mnyama, huyu anayetembea kwa tumbo huyu. Ni nyoka huyu mnyama au ni coded language, au ni lugha ya mfano ambayo Mungu anaitumia? Hata Yesu Kristo alikuwa anaongea na watu kwa lugha za mifano. Akaulizwa, Bwana, mbona unapenda kuongea kwa lugha za mifano? Akatoa maelezo. Kuna watu wanaona, wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Asiyejua maana usimwambie maana, Waswahili wanasema. Kwa hivyo hata Mungu alikuwa anawatafuta wanyenyekevu katika neno la Mungu, ndio watakaojua tafsiri ya maneno haya. Sio kila mtu anaweza akasoma akaelewa haya maandiko maana yake. Sasa tunapenda kujua nyoka alikuwa mwerevu, huyu nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Ni nyoka huyu mnyama tunayempiga mawe kila siku au nyoka namna gani? Lakini tunasema alikuwa mwerevu. Huu mwerevu aliupata wapi? Lakini swali la nne la msingi kutokana na hii story, tunaona kabisa adui yetu sisi wanadamu kuanzia kwa Adam na Hawa ni huyu nyoka. Kwa nini Mungu aruhusu nyoka kuwapoteza Adam na? Mungu ndiye aliyewaumba. Mungu ndiye aliyewaweka katika bustani ya Eden. Mungu ndiyo aliyemuumba nyoka. Kwa nini Mungu, Mwenyezi Mungu, aruhusu nyoka kuwapoteza Adam na Hawa? Haya maswali ni magumu sana kwa Biblia. Ni kazi sana kuyapata majibu yake haya kwa kutumia Bible, labda kama utaamua kuimagine tu, lakini yapo pia majibu yake kutoka katika vitabu vingine kama tutakavyoweza kuona. Kwa hivyo sasa, swali la msingi hapa ambalo tunatakiwa tulione kabla hatujaingia katika haya maswali mengine, la muhimu kwa darasa letu la leo ni kujua huyu nyoka alikuwa ni nyoka au ni kiumbe gani. Sasa tunapata jibu la kwamba nyoka ni shetani. Nyoka ni shetani. Jibu hili tunalipata wapi? Jibu hili tunalipata kitabu cha mwisho kabisa, yani kitabu cha Mwanzo ni kitabu cha kwanza katika Biblia. Unafunua kitabu cha mwisho katika Agano Jipya, kitabu cha Ufunuo, mwisho kabisa. Mwisho kabisa unakutana na kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Unakwenda kwenye sura ile ya 12 mstari wa 9, ndipo utajua yule nyoka ni nani. Tusome mstari wa 9, unasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanga. Anaitwa Ibilisi na Shetani, yani ana majina mawili. Kwanza anaitwa Ibilisi na Shetani, yani na ni kiunganishi, na kwa watu waliosoma Kiswahili na ni end, kiunganishi. Kwa hiyo aitwaye ana majina mawili. Kwanza anaitwa Ibilisi, pili anaitwa Shetani. Audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata uchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hivyo huyu nyoka ni nani? Ni Ibilisi, au unaweza ukamuita ni Shetani, ambaye kazi yake ni kuudanganya ulimwengu wote. Hiyo ni ushahidi wa kwanza. Lakini ushahidi wa pili, ukiingia katika kitabu cha Ufunuo hicho hicho sura ya 20 Mstari wa pili wanasema akamshika yule nyoka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000. Kwa hivyo tunaona pia hapa kwamba yule nyoka wa zamani anaitwa Ibilisi na anaitwa Shetani. Kumbe sio nyoka mnyama huyu ambaye tunayemuona, bali Hawa alikuwa anaongea na Ibilisi, alikuwa anaongea na Shetani ambaye Mungu katika mazungumzo yake hapo katika kitabu cha Mwanzo ametumia neno nyoka. Na ukisoma katika ile Injili ya Luka ule mstari wa 3, tunaangalia mfano mdogo katika kitabu cha Luka, sura ile ya 3 mstari wa 7, wakati nafungua pale sura ya 3 ile mstari wa 7, inasema basi aliwaambia makutano. Hapa tunamuona Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa anaandaa njia ya Bwana akiwa anafanya kazi kwa roho ya Eliya. Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Kwa hiyo hawa uzao wa nyoka, ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 alikuwa anaongelea habari za Mafarisayo, wafuasi wa Shetani. Ukisikia uzao wa nyoka, basi hao ni wafuasi wa Ibilisi, watoto wa Ibilisi. Kwa wakati huo Mafarisayo na waandishi hawa ndio walikuwa nani huyu Yohana Mbatizaji aliwaita ni kizazi cha nyoka, enyi kizazi cha nyoka. Kwa hivyo ukiambiwa wewe ni kizazi cha nyoka, maana yake wewe ni kizazi cha Ibilisi, wewe ni mfuasi wa Ibilisi, ni mfuasi wa nyoka. Mwenyezi Mungu atuepushe kuwa wafuasi wa kiumbe huyu mbaya kabisa. Kwa hivyo ndugu zanguni, haya maswali mengine sio kusudio langu kuyajibu leo, lakini mimi nilichokuwa nataka tuendelee mbele ni kwamba huyu nyoka anayezungumzwa hapa ambaye aliwadanganya Hawa na akamdanganya Adam ni Ibilisi au Shetani. Sasa Ibilisi ni nani na Shetani au kwa jina jingine Shetani ni nini? Haya yote tutakuja. Kama humjui Ibilisi, kama humjui Shetani, utashindwa kuelewa hili tendo kwamba ni la kulawitiwa, kwa sababu kama hujamjua huyu Shetani, kwa nini awashawishi kulawiti? Kuna mahusiano gani kati ya Ibilisi na tendo la kulawiti? Mnafahamu habari za Popobawa. Habari za Popobawa hapa, alitokea kiumbe mmoja anaitwa Popobawa, alikuwa anafanya kazi ya kuwalawiti wanaume. Na sheria ya Popobawa ni kwamba akisha kulawiti lazima kesho asubuhi utoe tangazo. Usipowaambia watu kwamba nimelawitiwa, usiku anarudi tena, unaipata cha moto. Sasa tutakuja kuyaona yote haya. Ibilisi ni nani na wapi tunapata ushahidi kwamba lile tendo ni tendo la kulawitiwa? Kwa hivyo kwa kifupi sasa, kutoka kwenye Bible tunaona kwamba kutokea katika Bible tunaona kwamba turudi pale katika sura ile ya 3 mstari wa baada ya wao kufukuzwa sasa, na katika rehema za Mungu Adam akamuita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Maana ya Hawa maana yake ni aliye hai. Kwa hiyo uhai uko kwa mwanamke duniani, na ndio maana tutakuja kueleza mti wa uzima. Hakuna uzima duniani kama hakuna mwanamke duniani. Ndio maana akaitwa Hawa. Wazungu anaita Eve, na kwenye Qur'ani anaitwa Hawa hivyo hivyo. Hawa maana yake aliye hai. Kama unataka uhai, oa. Wa vijana wote mnaokaa sasa hizi, kuna watu wanaona kwamba Mtu kutokuoa ndo ujanja wa mjini. Ujinga mkubwa wewe kutoishi bila mwanamke. Oweni vijana, kwa sababu hakuna maisha, hakuna uhai bila mke. Wewe unaishije vipi bila kuoa bwana? Ndio mnaotusumbua mitaani hapa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, annikahi sunnati, ndoa ni mwenendo wangu, ambaye anayekataa ndoa sio miongoni mwangu mimi. Sasa Bwana Mungu akasema, Bwana Mungu akawafanyia Adam na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Kwa hivyo hii maana yake ni kwamba wao walifanya waliomba toba na msamaha kwa Mungu, Mwenyezi Mungu akawasamehe, lakini ahadi ya kwamba mtakufa ikawa iko pale pale, kwa sababu hawakuwa wanategemea kuwepo. Mungu hakutegemea wafe, ila mshahara wa dhambi ni kufa. Kwa hivyo kufa kukaanza sasa kwa wao kuishi kwa kujua labda mimi na miaka mingapi na miaka mingapi, na kuanza kuhesabu miaka ni baada ya kufanya hilo tendo. Kwa Mungu aliwavisha mavazi sasa ya kawaida haya. Ndio maana unaona mbuzi hawana mavazi na wanaishi tu. Lakini sasa sisi ambao tunajua uchi, Mungu ametuvisha mavazi. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akatoka akamtoa katika bustani ya Eden ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Kwa hivyo sasa tunachotaka kuambia hapa ni kwamba walifukuzwa sasa, wakaondolewa katika bustani ya Eden, wakaanza kuishi hapa, wakaanza kuishi duniani kama Mungu alivyosema, huyu atazaa kwa uchungu na huyu atapata chakula kwa uchungu, kwa kuteseka, lakini uadui utakuwa baina yao, pamoja na kwamba wamesamehewa wakavalishwa hizi ngozi. Kwa hivyo sasa Mungu ile bustani aliweka ulinzi. Aliweka ulinzi. Pointi yetu ya mwisho hapa katika hili swala ni kwamba Mungu aliweka ulinzi katika hii bustani. Akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden. Makerubi ni nini? Ni angels, powerful angels of destruction. Kuna viumbe ambao ni malaika, wao wanamsifu Mungu masaa yote, lakini pindi inapotokea kufanya kazi ya Mungu, yani kama Mungu asipowazuia huwa hawana msalie mtume. Kwa hiyo Mungu aliweka ulinzi mkubwa wa hawa, lakini akaweka na upanga wa moto uliyegeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Kwa hiyo ule mti wa mema na mabaya ukawa umeshaliwa. Sasa Mungu hapa ndipo anakuja kutoa maelezo sasa kwamba sasa huu mti wa uzima na uprotect, ambao badala ya wao kula mti wa uzima wakaenda kula mti wa ujuzi wa mema na mabaya, huu sasa na uprotect. Powerful angels of destruction. Sasa tuingie kwenye tafsiri ya maneno haya. Ni kwamba bustani maana yake ni nini? Bustani maana yake ni mwili wa mwanamke. Bustani ni mwili wa mwanamke. Na mti wa uzima, mti wa uzima ni njia ya uzazi ya mwanamke ambayo baada ya kupata ujauzito kutokana na tendo la ndoa, basi kunapatikana uzima, watu wanatoka wanakuwa wengi. Kwa hivyo tunajazana hapa duniani Kupitia tumbo la mwanamke ambaye anamleta mtu duniani kuna kuwepo na uzima wa milele. Na maana wanawake wangelikuwa wazai leo duniani, maisha ya wanadamu yasingelikuwepo. Kwa hivyo uzima unatokana na mwanamke kubeba mimba na kupitia katika njia ya siri ambayo Mungu ameiridhia itumike katika kutengeneza mimba. Basi hiyo njia ndiyo uke ndio unaitwa mti wa uzima, ndio unaitwa mti wa uzima. Kwa hivyo tunachoona hapa ni kwamba bustani ni mwili wa mwanamke, uzima ni njia ya uzazi ya mwanamke, lakini uke yani. Lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni njia ya haja kubwa ya wote wawili, mwanamume na mwanamke. Kwa hivyo njia ya haja kubwa ndiyo inaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Sasa hapa tunaona kabisa kwamba tutakuja kutoa haya maelezo vizuri tutakapoingia kwenye Qur'an, kwa sababu bila kumjua shetani ni nani, huwezi kukubaliana na mimi. Lakini nitakapokuambia huyu ibilisi ni nani, sio nyoka huyu, na kwa nini walifanya haya maswali nitakwenda kuyajibu kutokea katika Qur'an. Kwa nini nyoka iliamua kuwapoteza Adam na Hawa? Why? Namba mbili, nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote. Je, ni nyoka huyu? Nimeshajibu hili swali. Lakini werevu huu aliupata wapi? Werevu huu aliupata wapi? Tumeshajua nyoka ni ibilisi au unaweza kumuita shetani. Lakini kwa nini Mungu aruhusu nyoka kuwapoteza Adam na Hawa? Sasa ukishamjua ibilisi ni nani, shetani ni nani, ndipo utaweza kukubaliana na mimi kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni sehemu ya haja kubwa ya mwanadamu, awe mwanaume awe mwanamke. Mti wa uzima ni njia ya uzazi ya mwanamke, uke, na bustani bustani ni mwili wa mwanamke. Ule mti wa matunda ndio unaona kwamba Waislamu tunasema kabisa kwamba mwili wote wa mwanamke ni uchi. Katika masuala ya mapenzi, mwanamke kila kiungo chake ni matamanio. Yaani hata mwanamke, ndio maana unaona wanawake wanapaka kucha, wanatengeneza mdomo, wanataka sijui lipstick, sijui wanafanya, kwa sababu kila mahala ni tunda, mwanamke ni tunda kila mahala. Ndio maana wengine wanatupasulia huku chini tuone. Yaani mwanamke hata akionyesha tu ngozi tu ni tatizo. Ngozi, ndio maana Uislamu katengeneza namna ya mwanamke kujifunika kabisa, kwa sababu mwili wake wote ni uchi. Hata sauti ya mwanamke ni tatizo. Kuna mtu akipigiwa tu simu, na ndio maana leo matangazo yote ya maana ni mwanamke. Mtu wa biashara leo ni mwanamke, kwa sababu lile ni tunda, ni tunda, ni bustani ile. Lakini sasa ndani ya ile bustani kuna mti wa uzima na kuna mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukipata ruhusa ya kula mti wa uzima, chezea ule mwili wake unavyotaka, yani mambo yote yanaruhusiwa, lakini usiguse katika njia ya ujuzi wa mema na mabaya. Hilo ndilo kosa ambalo walilolifanya. Sasa tukija makerubi ni nini? Makerubi ambayo yaliwekwa, Mungu anasema, alisemaje pale? Alisema akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia. Ndio maana unaona njia, njia is the way. Kumbe mti wa uzima ni njia ya mti wa uzima. Maana yake nini? Ni sheria nzito kabisa ambazo Mwenyezi Mungu aliziweka katika tendo la ndoa. Watu wote tunafahamu kabisa katika Taurati na Qur'an pana sheria nzito sana ambazo zimewekwa kwa watu wanaofanya vitendo hivi vichafu. Kwa hivyo tunaona hapa tukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi, ukisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi Anatumia Biblia kwanza, alafu baadaye tutakwenda kuisoma na Qur'ani, kwa sababu ujumbe almost half and half ya Watanzania na watu wote duniani ni Waislamu na Wakristo. Karibia 98% ya watu duniani ni Waislamu na Wakristo. Kwa hiyo ujumbe ukifika vizuri kwa hawa watu wa imani hizi mbili, na maana dunia nzima imeelewa. Ukisoma kitabu hiki cha mambo ya mambo ya Walawi, sura ile ya 20, kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 24, kasome mwenyewe pale, sitasoma. Lakini Mungu aliweka sheria na taratibu, na mtu azinie na mtu wa mtu mwingine, na yeye azinie na mke wa jirani yake, mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa, watauawa. Na mtu mume atakayelala pamoja na mke wa baba yake amefunua utupu wa baba yake, wote wawili hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Ukiwa mstari wa 13, tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume, mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, yaani mtu mume amelala na mtu mume kama mume na mke walalavyo, na maana wanafanya tendo la ndoa. Hawa adhabu yao wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Ukisoma mstari wa 23, nanyi msiende kwa kuziandama desturi za taifa nitoayo mbele yenu, kwa kuwa wao waliyafanya mambo hayo yote, na kwa ajili ya hayo niliwachukia. Kwa hiyo tukazuiwa sisi. Kuna desturi za watu wa mataifa, ndio hizi desturi za watu wa magharibi. Mambo haya sio ya wana wa Ibrahimu, ni ya watu wa magharibi, mashetani wa uzao wa Ibilisi, uzao wa nyoka, ndio desturi zao hizi. Leo Tanzania kuna uzao wa nyoka, kuna watu wameiga haya mambo, watu wameiga, wanahamasishwa, wanaambiwa kwamba homosexual inasababishwa na mambo ya genetics. Upumbavu mkubwa. Kama kuna daktari anaandika pepa, amesomeshwa kwa fedha za Watanzania, au baba yako tu kakwambia, then unaenda unaandika research unasema homosexual ni genetics, wewe una laana kubwa za Mwenyezi Mungu with your profession. Acha kabisa huo upumbavu, ujinga huo. Kuna watu wanasema kwamba eti kivitendo vya kujamiiana ni ulemavu kama mtu anavyozaliwa na kilema, kwa hivyo ni haki za binadamu. Please, please stop this. Huu ni ujinga, ni upumbavu kabisa, ni usomi wa kipumbavu kabisa. Watu wanaotumia elimu walizopewa na Mungu, watu waliotumia gharama, watu wamewapeleka shule kusoma, alafu kuwaaminisha kwamba eti genetics ni haki za binadamu, sijui watu waachwe wafanye hivi. Please. Lakini wakati wa kumuona Mungu mkono wake umefika. Kwa hivyo ndugu zangu, nadhani nimeeleza hapa kwamba haya makerubi, maana ya makerubi na huu upanga wa moto uliowekwa na Mungu wa mbingu na nchi juu ya njia ya mti wa uzima, ni hizi sheria nzito sana ambazo ukiisoma dini ya Kiislamu vizuri, na ndio maana ukifanya utafiti wa masuala ya ukimwi, nchi za Kiarabu hakuna ukimwi. Hakuna ukimwi katika nchi za Kiarabu kwa sababu ya sheria ya makerubi pamoja na huu upanga aliyouweka Mwenyezi Mungu wa moto ambao uliogeuka huko na huko. Na ndio maana mimi katika darasa zangu nazidi kueleza kwamba kutokuwepo na serikali ya Mungu duniani ndio majibu ya haya yote. Kama ingelikuwepo serikali ya Mungu, kama enzi za Wayahudi, enzi za utawala wa Daudi, enzi ya utawala wa Solomon, wakati sheria za Taurati zinafanyiwa kazi, hakuna upumbavu ungetokea huu. Laiti kama Uislamu, dola ya Kiislamu ingelikuwepo mpaka leo, hakuna upumbavu ambao ungefanyika huu. Lakini kwa sababu shetani ndiyo anayetawala dunia, ambaye ameleta mfumo wa maisha wa kimagharibi ambao unaitwa secularism, ni dini ya kipagani secularism, ambayo imeanzisha mfumo wa demokrasia. Rais wetu ni mtu wa Mungu, waziri mkuu ni mtu wa Mungu, makamu wa rais ni mtu wa Mungu, ni watu wanasali makanisani na misikitini.
Wabunge wote wanasali makanisani na misikitini. Mawaziri wote wanasali makanisani na msikitini. Wananchi wote wa Tanzania wanasali makanisani na misikitini. Alafu tunaambiwa serikali haina dini. Huu ni upumbavu mkubwa. Ni ujinga mkubwa sana wa wasomi ambao tumeshindwa kuelewa kwamba tukisoma katika kitabu cha mambo ya Walawi, Mungu anatuambia katika mstari wa 23, nanyi msiende kwa kuziandama desturi za taifa. Laiti tungestiki katika maisha ya vitabu vya Mungu, ya ufalme wa Mungu, tukawa tunahukumiana kwa kufuata taratibu alizoziweka Mungu katika kitabu cha Taurati na katika kitabu cha Qur'an. Huu ujinga wote ulioko leo duniani, hizi serikali zinazohangaika na madawa ya kulevya sio na nini, visingelikuwepo hivi vitu. Lakini tumeadapti Western civilization ndio inayotuletea shida hii zote, ni Western civilization. Ndio maana nampenda sana Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye aliamua kujiunga na Non-Alignment Movement, akaamua kidogo masuala ya ujamaa baada ya kuona kwamba mode of production wakati huo sasa kulikuwepo na ubepari na ujamaa. Ubepari ukawa mbaya sana kwa wakati huo, kwa sababu ni mtu wa Mungu, akaleta azimio la Arusha. Ukisoma azimio la Arusha ni mambo ya kimungu sana yaliyoko, haki watu wote ni sawa. Upumbavu kama huu usingefanyika leo duniani kama angelikuwepo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Serikali ya awamu ya 4 itubie sana kwa Mungu, na serikali ya awamu ya 3 mtubie sana kwa Mungu. Walioongoza hii Tanzania katika serikali ya awamu ya 4 na serikali ya awamu ya 3, serikali ya awamu ya 4 na serikali ya awamu ya 3, mtubu sana kwa Mwenyezi Mungu. Mmeleta uchafu Tanzania hapa. Utandawazi, globalization. Serikali ya awamu ya 4 ndio iliachia uchafu sana. Magei waliingia hapa, vitendo vyote Marekani ilikuwa ndio hapa. Yaani hapa ndio ilikuwa njia panda ya kwenda Marekani, kuanzia kwa viongozi wa juu mpaka wa chini. Mambo mengine nisiingie sana, lakini nataka kuambia kwamba kwa watu wa Mungu ambao mnafahamu hivi vitabu vizuri, ukisoma katika kitabu hiki cha Biblia mambo ya Walawi, maelezo yametoka vizuri sana hapa. Nanyi msiende kwa kuziandama desturi za taifa niitoayo mbele yenu, kwa kuwa wao waliyafanya mambo hayo yote, kwa ajili ya hayo niliwachukia. Mungu amewachukia sana hawa wazungu. Sasa sisi ndio tunaona leo Western civilization ndio maisha. Mtu ambaye hajui kuongea Kiingereza basi ndio hajui dunia hii. Huu ni ujinga sana ambao shetani amevamia katika maisha ya watu wa Mungu, especially Africans. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa upande wa kitabu cha Biblia nimetoa maelezo ya kutosha kwamba mti wa uzima ni njia ya uzazi ya mwanamke. Mti wa ujuzi wa mabaya, wa mema na mabaya ni njia ya haja kubwa ya mwanamume na mwanamke. Bustani ni mwili wa mwanamke, na mti, matunda yale ambayo waliambiwa yanaweza kula basi ni mwili mzima wa mwanamke. Pindi ambapo umefunga ndoa yako halali, basi uko radhi kucheza mchezo wa aina yoyote na mwanamke wako. Fanyeni kila mnachoweza kufanya kuenjoy na kufurahia maisha yenu ya ndoa. Lakini mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Mungu alipiga marufuku kutumia njia ya haja kubwa katika masuala ya tendo la ndoa. Na akasema Mwenyezi Mungu, iwapo mtu atafanya jambo hilo, what next ni nini? Ni kufa. Sasa mimi natoa ushahidi wa maneno haya kwa sababu gani? Interpretation zaidi kwa kutumia Biblia haiwezi kutosha mpaka pia uingie katika Qur'an. Kwa sababu gani? Hatujui sifa za Ibilisi, hatumjui Ibilisi kupitia Qur'an, kupitia Bible. Ibilisi ni nani? Alitoka wapi? Aliumbwaje? Kwa nini alifanya hivi? Mimi Mungu amenifunulia maneno haya kutokea katika Qur'ani, na ndipo ambapo inakuwa rahisi kuconclude na Mungu kukupa majibu haya kwamba Nyoka ni alimlawiti Hawa, alafu Hawa anaye akamshawishi Adam, wote wakafanya kitendo cha kulawitiana. Kuanzia hapo, kutokana na dhambi hii watu wanakufa, na Mungu alimleta Yesu Kristo ili kufa na kutusamehewe dhambi zetu. Hii asili ya hii dhambi itutoke iwapo tutakiri na kumwamini Masihi Isa bin Maryam kwamba ndiyo njia, basi tunakuwa tumefanikiwa kutoka katika hili laana hili lililosababishwa na wazee wetu, na tunaingia katika ufalme wa Mungu na uzima wa milele. Hii ni kwa upande wa biblical perspective. Sasa nijaribu kueleza haya mambo kutokea katika Biblia, kutokea katika Qur'ani, ndipo nitakapokuwa na uwezo wa kumdefine Ibilisi ni nani na shetani ni nani. Ukishamjua Ibilisi ni nani na shetani ni nani, sifa za Ibilisi ni nani, tabia zake ni zipi, watu wake ni akina nani, alitokea tokea wapi, yeye na wanadamu nani wa kwanza kuwepo hapa duniani, tofauti ya Ibilisi na malaika. Unasema is a fallen angel. Haya yote tutakuja kuyazungumza siku nyingine, lakini mimi nataka nikwambie Ibilisi ni nani kwa mujibu wa Qur'ani, ili uweze kufahamu habari hizi kwamba tendo walilolifanya au tunda walilokula Adam na Hawa ni tendo la kulawitiana, wakati Mungu aliwazuia wasije wakasogelea hilo jambo. Sasa nimetoa maelezo kutokea katika Bible kwamba nyoka ni Ibilisi na ni shetani, na kwa mujibu wa Bible nimetoa definition kwamba bustani ya Eden ni mwili wa mwanamke, mti wa uzima ni njia ya uzazi ya mwanamke, mti wa ujuzi wa mema na mabaya ni njia ya haja kubwa ya mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo Mungu alisema kabisa kwamba iwapo utatumia tendo la ndoa, utakapofanya tendo la ndoa ili upatikane uzima kwa kutumia njia ya haja kubwa, wewe hauwezi kuwa na maisha. Kinachofuata wewe ni kufa. Na ukifuatilia madhara wanayoyapata watu hawa wanaofanya vitendo hivi, hata uwezo wa kutunza haja zao unakuwa mgumu. Wanatembea na nepi hawa watu, wanapata maradhi makubwa sana, na kila siku gharama kubwa sana. Serikali itaanza kuingia gharama kubwa ya kutafuta madawa wanayoyatengeneza hawa au mashetani ya kuwasaidia. Baada ya kufanya hilo vitendo, huyo mwanaume hawezi tena kuzaa, kama ni mwanamke hawezi tena kuzaa. Yani madhara, ina maana there is no life again. Kwa hiyo hatutapata watoto, hatutapata kizazi kingine. Kwa hiyo tunabaki kizazi hiki kitastop, hakutakuwepo tena na uzima wa milele. Kama hili tendo Mungu angeliruhusu liweze kuendelea. Sasa tuone kutokea katika Qur'an. Sasa tukiingia katika Qur'ani, lazima tuanze kuisoma story ya Adam na Hawa from the Quran. Story ya Adam na Hawa kwenye Qur'ani inaanzia katika sura ya pili aya ya 30. Sura ya pili aya ya 30, ukifungua Qur'ani ndipo unaanza kuzikuta habari za Adam. Mwenyezi Mungu anasema kutokea katika Qur'ani, baada ya billahi minash shaitani rajim, wa idh qala rabbuka lil malaikati. Nakumbuka pale aya anafundishwa Nabii Muhammad, ndio maana anaambiwa akumbuka, anakumbushwa pale Mwenyezi Mola wako alipowaambia malaika, inni ja'ilun fil ardhi khalifa, hakika mimi nataka kuweka khalifa katika dunia hii, nataka kuweka kiumbe ambaye atatawala vitu vyote katika dunia hii. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hivyo Mungu kabla ya kumuumba Adam aliwakusanya malaika wote, akawaambia, jamani, nataka kuumba au kuweka kiongozi wa viumbe wote duniani. Inni ja'ilun fil ardhi khalifa. Qalu, wale malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha mayufsidu fiha wa yasfiku dima, unataka uweke humo atakayefanya uharibifu humo na kumwaga damu? Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, na hali sisi tunakutakasa kwa sifa zako na tunakutaja kwa utakatifu wako. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, inni a'lam ma la ta'lamuna, hakika mimi ninajua yale msiyoyajua. Kwa hivyo jibu la Mwenyezi Mungu kwa malaika ambao walionyesha wasiwasi wa Mungu kumuumba mwanadamu, hawakukubaliana na ushauri wa Mwenyezi Mungu na habari ya Mungu aliyokuwa anawapa kwamba anataka kutengeneza kiumbe hapa duniani ambaye atatawala. Kwa nini walipata hofu? Ni kwamba kabla ya kuwepo mwanadamu duniani hapa kulikuwepo na viumbe wanaitwa majini. Majini waliishi hapa duniani kabla ya kuumbwa kwa wanadamu for almost 2000 years. Yaani toka Yesu ameondoka duniani mpaka leo, miaka hii 2000 ndio sawasawa na umri ambao majini waliishi hapa duniani kabla Mungu hajamuumba Adam. Haya maneno tunayapata hapa, tunayapata wapi? Kwamba walikuwepo majini duniani kabla hawajawepo wanadamu. Tunasoma katika surati Hijri sura ya 15 aya ya 26, sura ya 15 aya ya 26. Mwenyezi Mungu ndipo anapotuwekea wazi hili jambo kwamba lilikuwa hivi. Anasema walaqad khalaqnal insana min salsali. Ngoja ni yes. Mwenyezi Mungu anasema walaqad khalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min nari samum. Mwenyezi Mungu anasema na tulimuumba mtu kwa udongo unaotoa sauti unaotokana na matope yaliyotiwa sura. Na ndio maana hapa ukiingia kwenye uchambuzi sana utajua kabisa kwamba mwanadamu wa kwanza Adam was a black man. Ukiingia hapa ukafunua hapa ukazama sana kwenye aya hii utaelewa kwa nini watu researchers wamesha conclude kwamba Adam was a black man like me, Prophet Elijah, kama mimi Nabii Ilyas. Lakini Mungu anasema waljanna khalaknahu min qablu, na majini tuliyaumba kabla, min nari, ambayo yameumbwa kwa moto, min nari samum, kwa upepo wa moto, yani kwa miale ya moto, yani majini wameumbwa kwa miale, flames of fire. Tumia Kiingereza kidogo ndio unapatapata ladha kidogo. Lugha ya shetani ni Kiingereza duniani, lugha ya Mungu ni Kiswahili kwa nyakati za mwisho. We kama hujui Kiswahili saizi ujifunze tu, kwa sababu lugha ya Mungu duniani kwa saizi nyakati za mwisho ni Kiswahili, na madhabahu ya Mungu kwa nyakati za mwisho iko Afrika. Soma kitabu cha Isaya sura ile ya 19 mstari wa 19. Madhabahu ya Mungu kwa nyakati za mwisho itakuwa Afrika. Na ndio maana Nabii Elia au Prophet Elijah lazima atoke Afrika. Waswahili wanasema mwiba unapoingilia ndipo unapotokea. Mwanadamu wa kwanza alikuwa Adam, na manabii wa mwisho watakuwa Afrika. Na wengi wameenda mbali mpaka na kusema Jesus was a black man like me. Hayo sitaki kuyaingilia leo, lakini tutakuja kuyaona. Yauma tubra sarail, Mungu anasema siku ambapo siri zote zitafichuka. Watu wa magharibi wametudanganya sana sisi, wametuongopea sana sisi wa Afrika.
Tutakuja kuyajadili baadaye. Lakini hapa ninachotaka kuzungumza hapa ni kwamba majini yalikuwepo hapa duniani 2000 years. Ukisoma katika kitabu cha Qasasul Anbiya ya Ibn Kathiri anaeleza vizuri pale kwamba miaka 2000 kabla ya kuja kwa mwanadamu duniani kulikuwepo na viumbe wanaitwa majini, ambao hao viumbe wameumbwa kwa miale ya moto, flames of fire. Sasa walipokuwa hapa duniani walifanya maovu mengi sana. Hivi vitendo vya liwati ndio vilikuwa vitendo vyao. Walikuwa wanakula kuku, wanakula mbuzi. Huwezi kwenda kwa mganga wa kienyeji ambaye asikutume kuku wala mbuzi. Wanakunywa damu. Ndio maana unaona uchawi wote unafanywa na majini. Majini ndiyo yana elimu ya uchawi. Yana elimu ya uchawi kupitia kitabu cha Qur'an. Yana elimu ya uchawi kupitia miti. Yana elimu ya miti. Yanajua kuna mti fulani ukiufanya hivi na ukaufanya hivi unamgeuza mtu anakuwa paka, au unamsababishia mtu kuachana na mke wake, au una uwezo wa kufanya hivi. Wana elimu ya miti. Lakini majini wana elimu ya uchawi kutokea katika vitabu vya Mungu. Sasa in the mother of the book is the Quran. Instruction manual for humanity ni Quran. Sasa hawa majini walifanya uchafu mkubwa sana hapa duniani. Walifanya vitendo, na miongoni mwa vitendo walivyokuwa wanafanya hapa majini ni vitendo vya kulawitiana. Kwa hivyo malaika walikuwepo. Malaika don't die, malaika hawafi, majini yanakufa. Waliona vitu, waliona namna Mungu alipata tabu sana na vitendo vyao, mwisho akawafukuza katika ardhi hii, akawanyang'anya umiliki wa hii ardhi. Kuku zikawa chini, Mungu akawanyang'anya kuku. Kama sisi leo ukiona kuku unachinja tu, mbuzi unachinja tu, ngamia unachinja tu, kondoo unachinja tu. Yeye mnyama analala chini anakutii tu. By that time majini ndio yalikuwa anafanya hivi. Sasa leo yakitaka kukufanyia jambo lolote yanataka kuku, kwa sababu hayana uwezo wa kupata kuku, kwa sababu kuku tunawamiliki sisi. That's why ukienda kwa wachawi lazima utoe makafara sana. Hawawezi kupata makafara haya mpaka bila kumshawishi mwanadamu amchinjie ndiye anaweza kala, kwa sababu yeye sio owner tena wa hivi vitu hivi. Hii ndio point namba 1 kufahamu haya mambo yanayohusu habari za Adam na Hawa. Ujue kabisa kwamba before the creation of Adam there was generation, there was kulikuwepo na viumbe hapa ambavyo vinaitwa majini. Sasa in the Bible majini hayapo ndani ya Biblia. You cannot explain what is majini in the Bible mpaka usome Qur'an, kwa sababu ndani ya Qur'an iko suratul jini, iko sura ya majini. Na ndio maana watu wanasema Waislamu wanafuga majini. Hayo yote ni tuhuma tu ambazo si za kweli, kwa sababu Muislamu wa kweli, muumini wa kweli hana mahusiano na majini. Kama unamuona shekhe ana majini kichwani, ni mchawi huyo, ni mgonjwa na anatakiwa aombewe. Mtu yoyote unayemsikia anafanya kazi kwa kutumia Qur'ani na ana majini kichwani, huyo ni finari jahannam, ataangamia katika shimo la moto wa jahannam kama asipotubia na akapona na akaondolewa hayo majini. Awe ni shekhe mdogo, awe ni shekhe mkubwa, shughuli zake ni majini, ni finari jahannam. Wala usipate, na sio shekhe huyo, wala sio ustazi huyo, huyo ni mchawi. Sasa wasivae makanzu na makofia wakajifunga mavilemba alafu wanashughulika na majini, mkafikiri mashehe sio mashehe, ni wachawi, yani wizard, yani hao jamaa wanapaa usiku kwa msaada wa majini, na hao wakifa wote ni finari jahannam. Kwa mujibu wa Qur'ani, mwanadamu hana mahusiano ya aina yoyote na majini. It is strictly prohibited for a real Muslim to have any association with the jinns. Hairuhusiwi. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana uwezo wa kudili na majini na anayatumia katika kufanya kazi, huyo ni mshirikina, Anafanya kitu dhambi inaitwa polytheism. Katika Uislamu ni shirki, na inna shirka la dhulmun adhim, na hilo ni dhambi kubwa ambayo Mungu hatosamehe. Kwa hivyo sasa, kutokana na vitendo vichafu walivyofanya majini hapa duniani, Mungu aliwafukuza na ndipo akaamua kuumba mwanadamu. Sasa malaika wakaanza kuargue na Mungu kwamba mtaka kuleta kiumbe naye atafanya hivi, atajalu fiha mayufsiju fiha wa yasfiku jima, mtaka kuleta tena kiumbe ambaye ataleta balaa. Mwenyezi Mungu akawaambia, mimi najua yale ambayo nyinyi hamyajui. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kumuinua mwanadamu, Mwenyezi Mungu alimfundisha majina ya vitu, alimpa knowledge. A human being is a knowledgeable creature, creation. Ni kiumbe wa elimu. Yaani ukiwa mwanadamu huna elimu ni sawa sawa na kukosa. Na ndio maana unaona serikali ya awamu ya 5 inataka watu wasome bure form 1 darasa la kwanza mpaka form 4. Ubinadamu ni kwenda shule. Tukiwa na jamii ya watu ambao kwenda shule shida. Sasa bahati mbaya siku hizi tuna mashehe wamekaa kwenye Qur'ani tu, mambo mengine ya science na nini zero, hawajui kitu, hawawezi kuijua hii dunia. Qur'ani ya watu, huu ulimwengu wa wanasayansi na teknolojia, hujui sayansi na teknolojia, hujui mambo ya politics, hujui history. Hii Qur'ani utaweza kuifunua au kuielezea watu ukawafundisha? Ndio shida ya wanachuoni wa dini ya Kiislamu wa leo. Shule hamna kabisa, darasa la 7 ndio mtu anaenda kusoma dini. Sasa mtu wa darasa la 7 kweli anaweza akaongoza watu hii dunia hii ya sayansi na teknolojia kweli? Sasa Mungu alimpa ilmu, wa allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradhahum ala almalaika faqala ambiuni biasma'i haula in kuntum sadikin. Kwa Mungu alimfundisha elimu, alimfundisha Adamu elimu ambayo malaika hawajawahi kusikia. Kisha akampambanisha akawaambia juu ya majina ya vitu. Alivyotaja vitu ambavyo malaika hawawezi, malaika wao wakakiri wakasema, subhanaka, umetakasika wewe Allah, la ilma lana illa ma 'allamtana, tuna ilmu isipokuwa ile uliyotufundisha, innaka antal alimul hakim, hakika wewe ni mjuzi. Kwa hivyo Adam akawa amekuwa kiumbe bora mbele ya malaika. Mungu akawa convince malaika kwamba hiki ni kiumbe very powerful because hiki ni knowledgeable, ni kiumbe chenye elimu. Malaika wakanyoosha mkono. What next ni respect. Sasa mtu ambaye ni mwanachuoni lazima aheshimiwe. Kwa hiyo Mungu akawaambia, idh qulna lil malaikati isjudu li Adam. Sasa muonyeshe heshima kwa kiumbe hiki kwa sababu kinakuzidini nyinyi ufahamu. Mwanadamu ni bora kuliko malaika. Onyesheni respect kwenye kwa kiumbe hiki. Fasajadu illa iblisa, wote wakaonyesha ishara ya heshima, wakamsujudia Adam, wale malaika wote, ila Iblisa, isipokuwa nani? Iblisi. Aba, Ibilisi alikataa, wastakbara, na akawa na kiburi, wakana minal kafirina, na akawa ni miongoni mwa makafiri au waliopinga. Maana ukafiri ni kupinga, akapinga agizo la Mungu. Sasa Ibilisi ni nani? Ibilisi ni nani? Hapa ilikuwepo wa malaika wameambiwa msujudieni Adam, wao wakamsujudia Adam isipokuwa Ibilisi. Ibilisi ni nani? Je, ni nani miongoni mwa hawa malaika? Unapata wapi jibu? Unaingia katika sura ya 18 aya ya 50. Sura ya 18 aya ya 50 ambayo inasema kwamba waidh qulna lilmalaikati isjudu li adama, nakumbuka tulipowaambia malaika msujudieni Adam, fasajadu illa iblisi, wakamsujudia isipokuwa Ibilisi. Kana minal jinni, huyu Ibilisi alikuwa ni miongoni mwa majini. Ibilisi Alikuwa ni miongoni mwa majini, kana minal jini. Sasa ukisoma history au ukisoma historia ya kisa cha Adam, Ibilisi ndio alikuwa kama Adam wa wanadamu, ndio kiumbe wa kwanza kuumbwa na Mwenyezi Mungu. Yeye wakati Mungu anawafukuza wale majini hapa duniani, alibaki yeye peke yake ambaye alikuwa anamwabudu Mungu katika roho na kweli, kwa mcha Mungu sana. Sasa akawa anaishi huko mbinguni pamoja na malaika Jibril, Mikail na malaika wote wa Mwenyezi Mungu, akawa anaishi nao. Akawa anazijua siri zote za mbingu. Kama mnaona ukisoma katika Biblia kitabu kile cha Ayubu, unaona alikuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu pale. Bwana mimi nina uwezo wa kumharibia huyu Ayubu huyu. Hata katika Uislamu kisa kiko hivyo hivyo. Unaona kabisa alikuwa na uwezo wa kwenda mpaka kwa Mungu, kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo alikuwa ni kiumbe anazifahamu siri za mbingu na alikuwa na uwezo wa kwenda kusikiliza leo Mungu ameagiza nini duniani. Kwa hivyo ndugu zanguni, ni kwamba huyu Ibilisi alikuwa ni miongoni mwa majini, lakini alikuwa ni jini mwema ambaye alikuwa anamwabudu Mungu. Kwa hiyo wako majini wema wanaomwabudu Mungu katika ulimwengu wa roho, ambao katika ibada zao hawastahiki, hawaruhusiwi kushirikiana na mwanadamu kwa mazungumzo, kwa kumsaidia mwanadamu chochote. Wao wana maisha yao ya huko na sisi tuna maisha yetu ya hapa. There is no any, hakuna mwingiliano. Kwa hivyo huyu jini baada ya kumkatalia Mungu agizo la kumheshimu mwanadamu, yeye akamkatalia Mungu, fafasaka an amri rabbihi, basi akaipinga amri ya Bwana wake ambayo ni ya Mungu wake. Kwa hivyo hapa tunakuja kuona kwamba Mungu alikuwa na mahusiano mazuri na jini huyu anayeitwa, alikuwa anaitwa Azazil. By that time alikuwa aitwi Ibilisi kabla hajakataa. Alianza kuitwa Ibilisi baada ya kukataa kumheshimu Adam. Alikuwa anaitwa Abasajida, yani alikuwa ni kiumbe anayemheshimu na kumwabudu Mungu kuliko hata malaika wote. Ndiye aliitwa Abasajida, Azazil. Ibilisi maana yake ni something bad, corrupt, yani ni kitu fisadi, yani Ibilisi ni kitu laana, yani ni kitu ukiambiwa wewe ni Ibilisi maana yake yani wewe ni laana, wewe yani huna jema hata moja wewe. Kwa hiyo alipewa sifa hii baada ya kukataa. Sasa Mwenyezi Mungu akamuuliza Ibilisi. Ukisoma katika sura ya 38, habari hizi unaweza ukazipata katika sura nyingi tu katika Qur'an, lakini tuitumie sura ya 38. Tuangalie kidogo hapa, ndipo mtakapomfahamu vizuri huyu jamaa mpaka anapata nguvu ya kwenda kwa. Mungu akamuuliza Ibilisi, kala, sura ya 38 aya 75, ya Iblisi, ewe Iblisi, ma manaka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta minal alin, kipi kilichokuzuia kumtii yule niliyemuumba kwa mikono yangu? Kwa nini wewe Ibilisi, kwa nini wewe Azazil Abasajida umekataa kumheshimu kiumbe niliyemuumba kwa mkono wangu, wakati ana uwezo, ana ujuzi, ana ilmu kukuzidi? Ndio maana unaona wanadamu leo wanawakontrol majini. Mwanadamu anaweza akamwagiza jini akafanya, lakini by that time walikataa kumheshimu mwanadamu. Umejiona mkubwa wewe, kibri, pride. The mother of all sins is the pride. Yani kiburi ni jambo baya sana. Kiburi maana yake nini? Kukataa, yani unakataa ukweli. Yani unapokataa ukweli, kwa mfano Waislamu wameshajua kwamba kweli mimi ni Prophet Elijah, mimi ni Nabii Ilyasa, na kila ninachokizungumza na waelekeza kutokea katika Qur'ani na hadithi za Mtume, lakini wamekataa. Maana yake wana viburi hawa ambavyo Lazima waangamie kwa sababu wanaiga mamlaka ya Mungu kwa kukataa kweli, kama alivyokataa huyu mtu. Akasema ana khairu minhu, mimi siwezi kumheshimu kwa sababu mimi ni bora. Khalaktani min nari wa khalaktahu min tin, mimi umeniumba kwa moto, yeye umemuumba kwa udongo. Jamani, mtu yeyote, hata wewe kama unataka kulinganisha moto na udongo, kipi ni very powerful? Utakuta moto kidogo ukiuagiza mahala unafanya mambo mazito kuliko udongo. Kwa hiyo yeye alijiona bora. Leo kuna watu wanajiona bora, wazungu wanajiona bora kwa sababu wao ni weupe. Yaani hivi hivi ubora ni kuwa mweupe? Kwani kuna tofauti gani ya ngozi nyeusi na ngozi nyeupe? Huu ni ujinga sana. Watu wametudanganya Jesus was a white. Jesus hakuwa mzungu huyu tunayemuona kwenye mapicha is not Jesus. Wametengeneza picha ya Yesu mahsusi tu kutudanganya tu kwamba Jesus ni mzungu. Elimu zote hizi za nani? Za Charles Darwin. Charles Darwin kwamba mwanadamu alitokana na chimpanzee. Wametudanganya Olduvai hapa Dar es Salaam, hapa Arusha huko, kwamba mwanadamu wa kwanza alikuwa pale, alikuwa ni sokwe. Sokwe ndio black, alafu alipokuwa mwanadamu akawa mzungu. Ukisoma zile nani. Huu ni upumbavu, ni ujinga mkubwa wa viburi vya watu. Kuna watu wanajiona hapa wao ndio bora kwa wanadamu wenzao, labda amesoma sana, anajua Kiingereza, anajua Kiarabu, we hujui, we hujui, we hujui. Haya ni tabia za kijini, ni tabia za kishetani. Na huyo alisema ana khairu minhu, mimi ni bora kuliko yeye. Khalaktani min nari wa khalaktahu min tin. Kala fakhruj minha fa innaka rajim. Kwa sababu ya kusema maneno haya, Mungu akamwambia fakhruj, toka mpumbavu mkubwa wewe, mjinga kabisa wewe. Fa innaka rajim, wewe ni umelaaniwa. Wa inna alaika la'nati ila yaumiddin, hakika laana yangu mimi itakufikia wewe Ibilisi mpaka mwisho wa dunia utakapofika. Kwa hivyo huu ndio ugomvi kwenye lile swali letu, kwa nini nyoka aliamua kuwashawishi? Hapa tumeshajibu maswali hapa yale tulikuwa tunayauliza mwanzo. Uwerevu aliupata wapi? Kwa sababu ni kiumbe aliyetangulia kuwepo hapa duniani zaidi ya miaka 2000. Aliumbwa na Mungu akawa na access ya vitu vyote tulivyonavyo wanadamu leo. Alikuwa anajua siri za mbingu na dunia. Alikuwa ni mwerevu. Lakini kwa nini aliamua kuwapoteza Adam na Hawa? Ni kwa sababu tulimzidi maarifa, tulimzidi cheo, tulimzidi elimu. Ibilisi yeye alijaribu kutengeneza sasa uadui na mwanadamu ambaye kwa mujibu wa maisha aliyokuwa nayo kule juu alikuwa na heshima mbele ya malaika. Mungu alikuwa anampenda yeye, ndo wa kwanza kupendwa na Mungu kuliko malaika wote. Then Mungu ndiye anaanza malaika. Kwa sababu gani? Yeye ana utashi, is a moral. Ni moral, yani yeye ana uwezo wa kuamua kumwabudu Mungu na kutokumwabudu Mungu. Lakini malaika hawana hiyo decision making. Hawana maamuzi katika kumwabudu Mungu. Akiwaamrisha jambo wanafanya. Kwa hiyo Ibilisi au jini huyu Azazil alikuwa ana thamani mbele ya Mungu kabla Mungu hajamuumba mwanadamu kuliko thamani ya wanadamu. Sasa alivyoambiwa amtii kiumbe huyu ambaye kamzidi elimu, kamzidi ufahamu, akaona wivu akamkatalia. Kwa hivyo akawa amelaaniwa. Na huyu Ibilisi akaandika, akaapa mbele ya Mungu, kala akasema mbele ya Mungu, fabiizzatika, na hapa kwa utukufu wako, la ughwiyannahum ajma'in, mimi nitawapoteza wanadamu wote, wanadamu wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wanyenyekevu, wale waja wako, watu wako, wale watakao kuwa wanakuabudu vizuri katika roho na kweli, mimi au sintakuwa na uwezo. Lakini wengi wao nitawakalia kulia, kushoto, mbele, nyuma, hautopata wa kukuabudu.
Kwa hivyo sasa, ndugu zanguni, hii hili ndilo jibu la swali letu. Kwa nini nyoka aliamua kuwapoteza Adam na Hawa? Ni kwa sababu nyoka au sheitani Ibilisi laanatullah alishushwa cheo na Allah tabaraka wa taala katika ufalme wa mbingu huko kwa sababu ya uwezo wa kiilmu aliyokuwa nao mwanadamu. Kwa hivyo akawa na kiburi na akamtangazia Mwenyezi Mungu kwamba la ughwiyannahum ajmain, mimi nitawapoteza wote. Kwa hivyo Mungu akaahidi kwamba mpaka dunia itakapofika mwisho atamwacha Ibilisi, kwa sababu aliomba muda, apewe muda ili aweze kuwapoteza watu. Kwa hiyo akaachiwa muda ili aweze kuwapoteza watu, lakini ikawa clear kabisa na yeye akakiri kabisa kwamba isipokuwa wale waja wako wanyenyekevu, wale wanaomnyenyekea Mwenyezi Mungu, wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, hao mimi sitaweza kupambana nao wala sitaweza kuwapoteza. Kwa hivyo sasa, kuanzia hapo sasa Mwenyezi Mungu akamwelekeza Adam. Ndipo tunataka kupata sasa, tunataka kuangalia sasa ugomvi wa mpaka yeye kwenda kumdanganya Adam na Hawa ni ulianzaje sasa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, ukisoma sura ya pili aya 35, Mwenyezi Mungu akamwambia Adam, wakulna ya Adam, akamwambia Mwenyezi Mungu anasema tukamwambia Adam, skun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe pamoja na mkeo peponi katika bustani hii ambayo katika Biblia inaitwa bustani ya Eden. Wakula minha ragadan, na kuleni humo maridhawa, haithu shi'tuma, popote pale mnapopenda. Wala takraba hadhihi shajarata fatakuna minadh-dhalimin, msiukaribie huu mti mkawa miongoni mwa wale wenye kuzidhulumu na nafsi zenu. Kwa hivyo sasa ndipo tunapojifunza pia kwamba Mwenyezi Mungu alipoambia kutokea katika Qur'ani kwamba wakae katika bustani ile, lakini wasikaribie ule mti. Tunaenda kusoma sasa katika Qur'ani sura ya 20 aya ya sura ya 20 aya 120. Tunaona namna alivyowashawishi, namna sheitani Ibilisi laana alivyowashawishi Adam na Eve ili aweze kuwatoa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 20 aya 120, anasema Mwenyezi Mungu kwamba Surati Taha aya 120, fawaswasa ilaihi shaitan, lakini shaitani alimtia wasiwasi. Qala, wasiwasi gani? Ya Adam, ewe Adam, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulki la yabqa, nikujulishe mti wa kuishi milele na ufalme usiokoma. Kwa hivyo Qur'ani na Biblia hazitofautiani kwamba namna pekee ambayo shetani aliwapoteza hawa ni hofu ya kufa. Nikujulisheni mti wa kuishi milele na ufalme usiokoma. Kwa hivyo hamna mahala popote Mungu alikuwa amewaambia mtakufa, lakini shetani akawatia hofu ya kufa na akawa ndio mshauri wao kwamba ni namna gani ya wao wanaweza wakaepukana na kifo. Kwa hivyo shetani akawa anawaelekeza mti ule ambao wakiula basi hawatakufa milele na watakuwa wafalme. Faakala Basi wote minha wakala huo mti, Adam na Hawa walikula wote kwa pamoja. Fabat lahuma sawatuhuma watafika yakhsifani alayhima min waraqil janna, na baada ya wao kula uchi wao ukawadhihirikia na wakaanza kujibandika majani ya bustani. Wa asa Adam rabbahu faghawa, na Adam akamuasi Mola wake mlezi akawa amepotea ile njia ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amemwelekeza, amemzuia asitumie hiyo njia, na yeye akawa amerudi kuitumia hiyo njia. Kwa hivyo ndugu zanguni, hapa tunaona kwamba shetani aliweza kumshawishi Adam pamoja na Hawa waweze kula ule mti ili waweze ili waweze kupata uzima wa milele. Lakini baada ya kula, kitu ambacho kinachothibitisha kwamba ni tendo lile la kulawitiana ni kwamba baada ya kula uchi wao uliwadhihirikia. Uchi wao uliwadhihirikia. Kwa hivyo uchi wao baada ya kuwadhihirikia ndipo wakagundua kwamba wamemkosea Mwenyezi Mungu na wanastahili ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sasa, ndugu zangu, kwa mtu ambaye ana elimu ya majini, mtu ambaye ana elimu ya majini anajua kabisa yoyote ambaye ana majini, kama una jini wa kike, kama una jini wa kiume, jambo la kwanza jini linalokushawishi huwa ni kulawiti. Hizi ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Majini wanahusiana na wanadamu katika masuala ya tendo la ndoa, na ndio maana nimewapa mfano wa Popobawa ambaye alitokea hivi karibuni hapa Tanzania, Zanzibar hasa na sehemu za Tanzania bara hapa, sijui kama sehemu zingine duniani ilitokea. Huyu Popobawa kazi yake ilikuwa, yule alikuwa ni jini ambaye anawalazimisha watu kuwalawiti. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye akishatengeneza mahusiano na majini, akamkaribisha jini katika maisha yake, akamtumia jini kama mshauri wake, jambo la kwanza huyo jini ni kumlawiti. Kama una jini wa kike, ndio nasikia kuna majini mahaba. Jini wa kike siku zote anataka umlawiti. Na jini kama ni mwanamke siku zote huwezi, ukiwa mwanaume lazima uchezewe na majini wa kike, na ukiwa mwanamke lazima uchezewe na majini wa kiume. Na majini kama niko wewe ni mwanamume, majini wa kike wote wanataka uwalawiti. Kama wewe ni mwanamke, majini wa kiume yote huwa yanataka ya kulawiti. Kwa hivyo shughuli kubwa ya majini majini anapotaka kumshawishi mwanadamu, kwa sababu jini ana uhakika kabisa kwamba kosa kubwa kuliko makosa yote kwa mwanadamu kwa Mungu ni kutumia njia ya haja kubwa katika tendo la ndoa, kwa sababu wakati Mungu anawazuia jambo hilo majini walikuwepo. Kwa hivyo, kwa sababu Mungu ametangaza uadui baina ya mwanadamu na majini, kwa sababu Mungu alimwambia Adam pamoja na Hawa kwamba huyu sheitani fatakhidhu aduwu, mfanyeni kuwa adui yenu. Hakika huyu shetani wewe pamoja na mke wako, yeye atakuwa ni adui yenu. Kwa hivyo mfanyeni huyu kuwa adui. Kwa hivyo kwa kuwa yeye ni adui, shetani, jini na mwanadamu ni adui. Ukishakuwa na urafiki na majini, lazima uwe mtu wa dhambi za liwati. Lazima jini akushawishi kufanya dhambi ya liwati. Na mafreemason ambao wanafanya kazi kwa nguvu za majini ndio wanaopromoti ushoga hivi sasa duniani, kwa sababu wakati huu majini yana power sana. Kwa hivyo ndugu zangu, Kwa kuwa tumemjua kwamba Ibilisi ni jini, viumbe wote majini, hamna jambo wanalolijua kulifanya mbele ya Mungu ambalo liliwaangamiza wao na likawaangamiza baba yetu na bibi yetu Adam. Wanalolijua ni jambo la kulawitiana. Kwa hivyo sasa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi kupitia vitabu hivi kwamba yoyote atakayefanya jambo la zinaa, iwe ya mbele au ya nyuma, ni kuuawa kwa mujibu wa sheria za Taurati na sheria za Qur'an. Kwa sababu toka vita vya kwanza vya dunia vimalizike, dunia imekosa msimamizi wa sheria za Mungu. Kwa hiyo dhambi ya zinaa imeendelea kufanyika, lakini mahala ambapo Mungu aliahidi kwamba maisha yataisha ni pale ambapo Mwenyezi Mungu aliahidi kwamba dhambi ya kulawitiana hatoweza kuifanya. Kwa hivyo toka enzi hizo za Nabii Luti, toka walipoangamizwa Sodoma na Gomora, madhambi haya hayakuwahi kurudi tena duniani kwa kiasi kama hiki unachokiona leo tulicho nacho hivi sasa duniani. Sasa ukisoma Qur'ani sura ya 11 aya 83, wakati Mwenyezi Mungu anazungumza habari za watu wa Nuhu. Tukirudi katika kitabu cha Mwanzo, tukianzia tena habari za Nuhu, tukiangalia habari za Nuhu, nini kilichotokea kwa watu wa Nuhu, tunasoma ile Mwanzo 19, Mwanzo 19 katika ule mstari wa 24, mstari wa 24 unasema, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Lakini mkewe Luti akatazama nyuma yake, akawa nguzo ya chumvi. Kwa hivyo Mungu alinyesha, walipelekewa adhabu kali sana. Adhabu waliopelekewa ni kwamba yalinyesha mawe ya katika moto wa Jahannam. Kuna mawe, kuna kitu kinaitwa kiberiti. Ukienda katika maduka ya asili ya madawa ya asili, kuna kitu kinaitwa kiberiti upele. Kwa kitu fulani ukikachoma, ukivuta tu moshi wa kile kiberiti upele kile, utapiga chafya. Kama una shetani akisikia hiyo harufu anakimbia, kwa sababu ni mfano wa jiwe la katika moto wa Jahannam, viberiti upele hivi. Sasa Mungu alinyesha mawe ya staili hii ya motoni. Kusoma sura ya 11 aya ya 82 anasema, falamma jaa amruna, basi ilipofika amri yetu, jaalna aliyaha safilaha, tuligeuza ile nchi juu chini. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ile alikuja akaigeuza juu chini, akafunika. Wa amtarna alaiha hijaratin min sijilin mandudin, wakatandikwa kwa mvua ya mawe ya changarawe. Haya mawe ambayo nimezungumza katika Biblia, viberiti, mawe ya viberiti upele. Kwa hiyo ile adhabu ilikuwa kubwa sana, walipelekewa mvua za mawe yanayochoma, kakikuingia hapa isee ni hatari sana. Alafu bado ilinyanyuliwa ile ardhi yote, Mungu akageuza akafunika, ukawa mwisho wa kijiji kizima. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema, wama hiya minadh-dhalimin bibaid, akasema na haya yako mbali kwa wenye kudhulumu wengineo. Akasema yoyote atakayejaribu kufanya jambo hilo, adhabu kama hii haiko mbali naye, ajue kitakachofuata ni yeye kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Sasa ndugu zangu, dunia inaingia katika kipindi cha New World Order. Shetani huyu anayepromote haya mambo ya kishoga ndio huyu anayeitwa mpinga Kristo, Antichrist au Masihi Dajjal. Ndiye anayetengeneza ulimwengu wake kutokea Jerusalem atakapotawala dunia.
Na ndio maana unaona vitendo vichafu sasa hizi vinafanyika katika ardhi takatifu, katika taifa la Israel. Ukienda Tel Aviv pale utakuta mambo machafu kabisa kama haya ya Sodoma na Gomora yanafanyika. Mimi nilienda mpaka pale Red Sea wakati fulani, nilitembelea, nilizuru ile nchi, nikaona vitendo vya kishetani, vitendo vya vinavyofanyika katika watalii wanaokwenda pale katika eneo la Sodoma na Gomora pale. Kuna vitu watu wanapita wako uchi wa mnyama, watu wetu wanaenda kuoga ili waweze kupata wamedanganywa watu kwamba ukioga katika Dead Sea pale basi unapata ngozi yako haitapata matatizo yoyote, ili mradi tu uende ukajipake ile laana iliyotokea wakati wa Sodoma na Gomora. Watu wanaongopewa sana. Watalii wanaopeleka watu Israel, mwache kuwaongopea watu kwamba wakioga katika maji ya Dead Sea basi hawatapata maradhi ya ngozi. Kumbe unaenda wewe kujipaka laana ya Sodoma na Gomora, na wakija huku, ndio maana mnaona matatizo haya yanaendelea. Sasa ndugu zangu, ujumbe huu ni kwamba Mwenyezi Mungu aliahidi kumleta mjumbe kwa ajili ya kuwaonya watu, kuwaelekeza. Kama wewe ni mtu wa Mungu kwa sasa hizi huwezi kuzuia chochote. You can't avoid this. Hauwezi kuzuia chochote, huwezi kuzuia chochote. Bali utaratibu tulionao sasa hizi ni ule utaratibu ambao Mungu alimtuma malaika akampa Nabii Lut kwamba ondoka wewe mpaka kufika asubuhi usiku, ondoka na watu wako. Huu ni wakati wa watu wa Mungu kutoka katika mahala walipo kuelekea mahala ambapo Mwenyezi Mungu ameandaa kwa ajili kwa ajili ya kuwahifadhi watu wa Mungu. Na haya mimi nitakuja kuyaeleza kadri ambavyo Mungu atakavyotuwezesha. Lakini nataka niwaambie, kama wewe ni mtu wa Mungu, anza kufunga virago vyako, endelea kunifuatilia, endelea kujifunza kutokea kwangu. Darasa linalokuja nitakuja kueleza vizuri sana watu wa Mungu waelekee wapi sasa hizi. Anza kufunga virago, anza kuweka mambo yako vizuri, uje Tanzania. Tanzania hapa ndipo mahala Mungu alipopaandaa kwa ajili ya protection ya watu wa Mungu. Ndilo safina la Nuhu liko hapa Tanzania. Ndio maana panaitwa Darul Islam au House of Peace. Hapa ndipo nyikani. Ukisoma katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 mstari wa 14, tunafunuliwa hapa kwamba mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Kwa hivyo unaona hii ni eneo ambalo limeandaliwa nyikani. Ukisoma katika sura hii mstari wa 6, yule mwanamke akakimbilia nyikani ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Mwanamke katika Biblia hapa inamaanisha kanisa, watu wacha Mungu watakimbilia nyikani ambapo ni mahala palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Sasa ukienda mstari wa nyuma au sura ya 11 imeeleza vizuri, nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili nao watatoa unabii siku 1260 ali wamevikwa magunia. Sasa ndio maana hii nchi inaitwa Tanganyika. Hili neno nyika si bahati mbaya, na ndio maana wazungu walipokuja hapa Waingereza wakaunganisha na Zanzibar ili kubadilisha neno hili Tanganyika liitwe nini? Tanzania, ili watu utakapofika wakati wa kuelewa kwamba mahala pa kukimbilia ni Tanzania washindwe kugundua hapa ndipo nyikani. Na ndio maana Tanzania hapa panaitwa Darul Islam, Darus Salam. Sasa ukisoma katika Qur'ani surati Yunus, Mwenyezi Mungu anasema wallahu yad'u ila Dar es Salaam, Mwenyezi Mungu anakuiteni kuja katika nyumba ya amani. Haya nitakuja kuyaeleza, lakini ninachotaka kueleza ni kwamba kama wewe uko popote duniani, anza mpango wa kuja Tanzania.
Ndipo palipo na mahala ambapo Mungu ameandaa kuwaweka watu wake. Yoyote atakayekataa kuja kukusanyika, ambao watakuwa wakiongozwa na mimi mtumishi wa Mungu Nabii Ilyas, na ndio maana ndani ya Qur'ani imekuja Ilyasini. Haya yote jamani, atakayekataa amekataa nusura, amekataa uzima wa milele. Haya mambo ya kwamba watu watanyakuliwa kwenda mawinguni huko kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo, haya mambo tutakuja kuyaeleza vizuri maana yake, na je, ni kweli watu watakwenda huko mawinguni? Tutakuja kuyaeleza vizuri, lakini ninachotaka kuambia ni kwamba kwa mujibu wa ahadi Mungu aliyoileta kwa wanadamu juu ya tendo linalofanyika la ushoga, maisha yanakuwa yameishia hapo hapo. Kwa hivyo ewe plani, andaa maisha, andaa miradi, lakini adhabu za Mwenyezi Mungu zitakuja abruptly, zitakuja abruptly. Anzeni kujipanga na kulisoma na kujielekeza kwa Mwenyezi Mungu. Serikali ya Tanzania, na kupeni ujumbe huu toka mwaka jana, mwaka 2016 mwezi wa 6, nawaambia na niliwahi kumwandikia mpaka hata Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba nchi ya Tanzania imechaguliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuhifadhi watu wa Mungu watakaokuja kutoka sehemu mbalimbali duniani hapa. Nimeeleza hivi vitu na mwaka na naongea. Lakini naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu mambo mengi inayoyafanya sasa hizi inayafanya kwa sababu ndio program wanaandaa mazingira yawe very conducive area kwa watu watakaokaa kipindi ambacho dunia itakuwa katika kipindi cha dhiki kuu, wakati Mungu anaangamiza hawa kama alivyoangamiza Sodoma na Gomora, mpaka Yesu anakuja kuja, basi adhabu watapata adhabu kali sana ambazo ufi. Yaani Mungu atawaadhibu kwa namna ambayo hajawahi kuadhibu, utakufa. Lakini cha moto Mungu atawatandika kwa mapigo, hata yale ya Firauni atakuwa yana nafuu. Kwa hivyo mimi niishie hapa kwa leo, na niwaombe watu wafahamu kabisa kwamba wanapofanya watu dhambi ya liwati, ina maana tunaondolewa katika bustani ya Eden. Hii ndio dhambi iliyowatoa na ndio dhambi inayosababisha mpaka Yesu kuja kuuawa ili tusamehewe hii dhambi. Ndio dhambi iliyosababisha Mungu amchague Nabii Ibrahim kuwa baba wa imani, atoe ili watu wasamehewe kutokana na damu ya mwanaye, baadaye ikawa damu ya kondoo. Ndio sababu ya Mungu kuleta vitabu. Ndio sababu ya Mungu kuleta manabii. Ndio sababu ya Mungu kuleta mitume. Ndio sababu ya watu kujengwa misikiti na makanisa na watu kuwahubiri watu waache uchafu. Uchafu huu ukishakuwepo duniani, there is no life. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa sababu huwezi kuuzuia huu uchafu, na kualika kuendelea kumfuatilia huyu Nabii Ilyasa akuelekeze ufanye nini. Ni mwaka tu 2019 umebaki. Namshukuru sana Dr. Magufuli kuhamisha serikali yake anaipeleka Dodoma. Ya anafanya tuaelewi kwa nini anafanya hivyo, lakini tutakuja kuwapa majibu haya mambo, kwa nini serikali inahamia Dodoma mwaka huu na kwa nini Dr. Magufuli amesema Januari lazima aondoke. Kuna vitu vinafanyika katika serikali hii bila watu kuelewa. Kwa nini watu wameshindwa? Mipango yote ya kuichafua Tanzania ilishindikana ya mafrimason, kwa sababu this is the protected area ya Mungu kwa ajili ya watu wake. Na washukuruni sana ambao mmesikiliza haya. Nampongeza sana Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi anazoendelea kuandaa eneo la Mungu. Nampongeza sana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Na wapongeza watendaji wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, waziri mkuu na wabunge na mawaziri na makatibu wakuu na wote kuanzia ngazi ya kijiji ambao mnafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha hili eneo linakuwa eneo sahihi kwa ajili ya watu wa Mungu. Nawashukuru sana majeshi ya ulinzi na usalama kwa kupigana usiku na mchana kwa ajili ya kumaintain hii eneo takatifu la Mungu. Hapa ni nyikani, ndio maana paliitwa Tanganyika. Mimi nitakuja kuwafafanulia hivi vitu baadaye. Lakini nimuombe pia Dr. John Magufuli afahamu kabisa kwamba mimi ni nabii wa Mungu, ni shahidi miongoni mwa mashahidi wawili waliozungumzwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 11.
Ni Nabii Ilyas katika Qur'an. Kwa hivyo iwapo watu wataendelea kunifananisha na hawa manabii wa uongo, shauri zenu. Mimi sizungumzi kutafuta kiki za kuwa mwanasiasa au kupata cheo kwa mtu yoyote, wala sihitaji kutoka kwa yoyote. Mungu aliyeniweka hapa ndiye anayemiliki kila kitu cha dunia hii, na ndiye anayenipa uwezo wa kufikia wewe kwa njia hii, na nitawafikia watu wote duniani wataupata huu ujumbe. Kikubwa tufahamu kabisa kwamba Mwenyezi Mungu anasema wa innahu la ilmu lisa, na kwa hakika ujio wa Isa bin Maryam Yesu Kristo ndio alama kubwa ya ulimwengu kufika mwisho. Aya inasema hadha siratun mustaqim, yeye ndiyo njia iliyonyooka. Kwa hiyo ni wakati wa watu wote kumfuata Nabii Isa bin Maryam kwamba ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Lakini pia huwezi kumpata Nabii Isa bin Maryam kama utampuuza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama usipomjua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama usipoijua Qur'ani ukafikiri labda ni kitabu cha mashetani. Ni vizuri muendelee kujifunza. Manake Biblia inasema Yesu aliwaambia watu kwamba kila lililopandwa ambalo si la baba yangu basi litang'olewa. Na Qur'ani isema yauma tubra sarail. Kuna vitu vingi vilivyowekwa ndani ya Ukristo na Uislamu ili kutugombanisha, lakini Christianity na Islamic ni imani moja, na wote sisi ni watoto wa baba yetu Ibrahim. Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu sana huko uliko. Fanya tafiti, amka usiku, omba sana. Kwa Waislamu salini sana sunnati istikhara kama mnataka kuona mambo haya kama ni ya kweli au si ya kweli. Omba msaada wa Mungu akuongoze haya ninayoyasema, kwa sababu ukiyapuza ndio mlango wako wa toba utakuwa umefungwa. There is no another way ya Mungu wewe kukusaidia. Tutaendelea kuelimisha, na kwa namna yoyote ile ambayo Mungu ataniwezesha kukuwa na nafika mbele yenu, basi nitaendelea kufundisha. Mungu akubariki sana na akutie nguvu, akutie nuru kwa jina lako Allah. Natamka baraka kwa wote wanaozingatia maneno yako ya Allah. Nafungua milango yao wote wale wanao kuabudu usiku na mchana ya Allah. Nafunga fahamu na mipango ya kishetani kwa jina lako ya Allah. Wale wanyenyekevu nawafungulia milango ya kuja kuiona nuru hii ambayo Mungu umeiweka katika nchi yako hii ya Tanzania, ya Tanganyika. Ya Allah, tunakuomba kwa baraka na kwa rehema zako, iangalie serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waangalie watu wako wote walioko duniani kote. Ya Allah, na waagiza malaika kwa jina lako wawafikie watu wako wa Mungu walioko kila pande ya dunia hii. Wawaambie nyikani ni Dar es Salaam, nyikani ni Tanzania, waanze kufanya mipango ya kuja, ili mlango utakapofunga wa hili safina wawe wameshapata ufahamu wa hili jambo na wamefanya maandalizi kabla ya mwaka 2020 kufika. Kama ambavyo umenifunulia mimi mtumishi wako Allah, ndivyo na mimi ninavyowafunulia watu wako ili waweze kuyajua. Na kushukuru ya Allah kwa baraka zako na kwa rehema zako kuniwezesha kuyafikisha haya mbele yako. Nami ya Allah nimefikisha kama ulivyonielekeza kufikisha. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ninakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni wewe Mungu pekee uliyeumba mbingu na nchi. Na nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi ya kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtumishi wako, ni mja wako uliyempa sheria ifuatwe na watu wote duniani. Nakiri ya Rabbi kwamba Masihi Isa bin Maryam ni nabii uliyemleta kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini ni neno la Mungu linalorudi duniani kwa ajili ya kutawala, lakini pia ni roho wa Mungu ambaye ulimleta hapa kwa ajili ya ukombozi wa watu wote duniani. Wala haula wala quwwata illa billah, wala haula wala quwwata illa billah. Hapana mwenye nguvu wala mwenye uwezo wa kuzuia chochote kile alichokitaka Allah, bali yeye mwenyewe alitakalo ndilo ilo huwa. Wala haula wala quwwata illa billah, walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.